Mwana Simba, sogea kwa hapa tuzungumze kidogo. Maboko hapa yeye kashusha maombi, alafu kamsihi Aishi Manula adake vizuri. Unajua Maboko kaongelea mpaka idadi hapa. Kwema.
Kwema ise.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos Salvatori.
Amos, mbona kama sasa unanuna? Una uhakika Ihefu wanafanyaje hapa?
Yaani kwamba niko vizuri. Niko vizuri, nawatakia mchezo mzuri Simba. Nawapenda sana. Sina mengi ya kuongea, mbwembwe nyingi, kila kitu tunataka matokeo uwanjani. Sawa eh? Hatuna mengi sana ya kuongea.
Kwa hiyo hutaki mbwembwe yani.
Sitaki mbwembwe, nataka matokeo tu.
Lakini chama lako likoje sasa hivi?
Chama kiko vizuri. Kiko vizuri, hakina mbwembwe na tutataka matokeo sisi mashabiki. Hilo tu ndio ninalolitaka mimi.
Unataka wachezaji wacheze vizuri wamfunge Ihefu.
Yeah.
Na Ihefu alikuwa anaimba anasema bado Simba mkimalizana nao leo hapa mnakutana nao tena Mbeya tarehe 10.
Hilo hatuna shida nao kwa sababu ni watoto wadogo tumewalea sisi wenyewe.
Wadogo vipi?
Wale ni watoto wadogo kwa sababu hata wachezaji wengine tumewapa sisi kwa mkopo. Sasa wanakujaje kubishana sisi kati wachezaji tunawapa kwa mkopo sisi?
Hawa kwa mkopo wanaopiga mwingi hao.
Hakuna mchezaji anayopiga mwingi alafu tukamtoa kwa mkopo.
Bwana uoni sasa hivi kule wanavyofanya bwana wewe uoni?
Nimekwambiaje? Ukiona mtu anamtoa kwa mkopo ina maana sisi hatufai. Ndio maana tunamtoa kwa mkopo akafanye kazi sehemu nyingine kwa kuwasaidia watoto wadogo wenzetu. Kwa hiyo wanachapika tutatu bila.
Kwa hiyo mnampiga Ihefu 3-0.
Yeah.
Sasa hizo tatu zinatoka kwa nani hapa?
Naam.
Nani anayefunga matatu?
Pale pale yani bila shida. Chama na goli. Ana bahati mbaya sijafuatilia kikosi kinachoanza pale, lakini Sako ana goli. Umeona kitu kama hicho? Na Boko naomba hacheze, atakuwa na goli. Umeona?
Basi sawa.
Ndio.
Sogeni kwa mbona mmekaa mbali? Kila laheri.
Haya, asante sana dada.
Sogea kwa huku kaka. Mbona una wasiwasi? Mambo vipi?
Mimi sina wasiwasi, mambo fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Andrea Jonathan Bendaru Gao.
Hujavaa jezi, kwa hiyo nakuuliza wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama mnyamani.
Ah, mnyama. Kwa hiyo umekuja kumwangalia mnyama akifanya yake hapa.
Ya, nataka kuona leo.
Hebu kwanza tukumbushane ule wimbo mnyama, unaimbaje ule?
Upi huo?
Ule mnyama anafanya yake ule sana anaongozaga na nilia Ahmed Ali.
Huo siujui mimi.
Mwana Simba hujui na yeye kaka hujui ule wimbo?
Ule siukumbuke, lakini
Hawaamini macho yao.
Ah, huo huo hawaamini macho yao, twende Ihefu tuone ataamini au hataamini.
Hawaamini macho yao Ihefu leo yani. Hawezi kuamini macho yao.
Ndio nataka sasa utukumbushe unaimbwaje?
Hawaamini macho yao.
Yaani msaidieni mwenzenu sasa, wana Simba ni au si wana Simba?
si wana Simba kweli, lakini yeye anajua hapo ile ile wana Simba hatuna baya, tunampiga nyingi tu. Kwa kifupi, Ihefu ile si mtoto wetu tu kwetu, tumempa wachezaji wa mkopo na hivyo hivyo ile aliwafunga watoto wenzie, so unajua aliwafunga Yanga, Azam, watoto wote watoto wetu sisi.
Ambao Yanga watoto, Azam watoto.
Si tupo kafu nani champion, yeye yupo shirikisho, na maana katoka ligi ya wanaume kashuka chini, na maana si hatuwezi, si tupo juu, shaelewa.
Kwanza
Msogea kwa hapa kidogo kakuziba kaka wewe, eh?
Ile umesikia sasa, nikwambie dango, yani Ihefu sasa aliwafunga Azamu Yanga tukatai, watoto wenzio wanafanana, lakini hapa Simba alipofika hapa tutakutana pale saa 1 tunampiga nyingi kama tatu wa chochote tatu.
Tatu.
Baleke kaingia kambani, Fili anapiga mbili, anapanda juu anakuwa na goli 6, anaongoza kwa ufungaji kwa ligi ya FA hapo. Unanisoma hapo?
Kwa shughuli nzima wanaimaliza wao.
Nzima anaimaliza wao. Na Chama kama kawaida, ile assist kwake ndo kama kawaida. Yaani ana assist 14 kuliko magoli. Mchezaji anaongoza Afrika Mashariki, Afrika nzima, bara la Afrika. Niambie nani mwenye assist nyingi kwa ngazi ya vilabu?
Kwa nyinyi hao.
Anakuja anagombea nafasi ya pili ya ufungaji bora Afrika, anayeongoza goli 5 mchezaji wa Araja. Anayefuata Chama ana goli 4, mwingine nani?
hayupo.
Hapata. Sisi tupo vizuri, pale saa 1 tutakutana, tutawafunga, tunatoka ushindi wetu bado tunasherehekea, tunasubiria mechi ya Yanga tarehe 26.
16.
16. Huyo tunampiga nyingi. Tukitoka hapo huyu, yaani huyu Yanga ndo tuna
Na Yanga pia mnampiga nyingi.
Kawaida. Mbona kawaida?
hasira naye kweli kweli. Huyu Yanga tunamuonyesha kama sisi tupo
Sio mara ya kwanza hiyo.
Sasa kashazoea kuwafunga mumtishi.
nani sisi.
Kumpiga
Kwa zoea. Kwani sile mpaka tunakuja kucheza hapa saa 1 ibidi tucheze kwa Mkapa. Kwa sababu gani? Tuna mashindano makubwa tunayoshiriki kama sisi wakubwa ndio tunakuja kucheza hapa. Ingekuwa bila mashindano kushiriki sisi tungeendelea kucheza kule. Kwa nini tumoja kucheza hapa? Ule uwanja upo kwenye maboresho, Super League ikianza, mnyama afanye mambo yake, watu angalia Afrika Mashariki yote tunawakilisha timu hiyo moja tu, Simba peke yake, haijatoka nyingine. Alafu nani ajifananisha kama Simba?
hayupo.
Yaani kwamba nyinyi ndio wakubwa, hao wengine watulie.
Kubwa wengine wote watoto watulie kwanza, sisi ndio kila kitu, sisi wakubwa, yani tunaonyesha mfano. Yanga wao wanakuja wanacheza shirikisho, wametolewa klabu bingwa. Ushaelewa? Alafu unakuja kukuta msemaji tu rais anakuambia ati Simba na Yanga inafanana. Inafanana kwa vigezo vipi?
Nani anasema masuala hayo?
Utakuta tu ndo kashiba mandazi yake na miogo, alisema kama wanasema hapo ni saa tukani watu wameshiba tu mandazi, anakuja kwambia Simba na Yanga inafanana. Haifanani hata kidogo. Kafu shirikisho.
Ukija kuangalia ku labda anachukua ligi na ligi yetu jana shida nayo sana kwa sababu tuna mambo mengi ya kushiriki.
Kwa hiyo bingwa umekubali kama msimu tena mtani yeye.
Hapa ubingwa kwa kweli, kwa ubingwa itakuwa kama ngamia kupenya sindano.
Jikuna kidogo.
Kwa hiyo mimi hapo shabiki wa Simba, lakini nayo muda mwingine sijipe tumaini, utaweza kufa bure. Lakini kwa ubingwa sasa hivi sawa, tunaachia, lakini tuna mambo mengi tunafanya kule Super League kule. Kule ndo kidogo tunabeba nalo kafu huko tunaishia nusu.
Kwa mnaenda kubeba kombe ligi ya mabingwa Afrika.
Sio ligi ya mabingwa. Nakwambia Super League kwanza, tunaanza na Super League.
Ah, nijua kama umekuja huko ndio nikuuliza Wydad.
Hii ligi ya mabingwa hapa nafika nusu. Nafika nusu nacheza na Mamelodi.
Kwa Wydad mnamfunga.
Nusu nacheza na Mamelodi. Hapa ndani Wydad na Nkanda. Na Nkanda 4 kule 2 tumemaliza shughuli.
Kwa Mkapa unamkanda ngapi pale?
4 4 4 4 4.
Na kwao kule Morocco.
4G 4G 4G. Sio za 4G Simba le. Wanaweka 4G ndani ndo anagonga 4 kule ananipiga 2, mambo yameisha, tunatoka hapo. Tunatoka hapo ndo tunakuja tunatulia kidogo tunakula bata, Super League inakuja hapo. Tuishia Super League hapo, sasa ule ndo uwanja tunaanza kufungua pale, naanza tena ile ile kwa Mkapa atoki mtu. Katika Afrika Mashariki na Kati, anakuja pale, yoyote anadondoka pale anagongwa. Yoyote anagongwa pale anagongwa. Yoyote anayedondoka pale alikuja pale Sevilla pale, kwa nakumbuka ule mwaka ule. Bila pale wana nyinyi bwana tunakuja hapa mechi ya kirafiki msitufunge kina Chama Miquissone tokeni tokeni, ile wana walilala, walikumbuka wale wazungu wale. Ile kama nakumbuka vizuri walikumbuka ile. Kipindi cha kwanza mtu ashalala 4 kama nakumbuka pale. Unaikumbuka ne? Sasa pale ina maana kama bwana hiyo mechi ya kirafiki imewatoa tukatoa pale ndo wakaambulia kutufunga. Lakini ilikuwa aibu tungaangushia ile.
Sawa, ameiomba Mike. Kwema?
Kwema.
Naitwa nani?
Michael.
Michael, unaona wewe mwana Simba mwenzio alikuwa anatema madini pale.
Namsikia anatema madini kweli kweli. Tumekuja hapa kuwalipizia kisasi wenzetu Utopolo. Na waomba Utopolo leo wakae kwenye media waangalie jinsi tunavyowafanya hawa.
Ihefu.
Bazao hawa baba zao hawa. Tunawalipizia kisasi.
Kwamba Yanga na Azam wakae leo kwenye kideo, wao wanajifunza Simba anavyomfunga Ihefu kwa sababu wao walifungwa.
Wakae kwenye video. Na wajue walikosea wapi.
Wenyewe mnakwenda kusahihisha.
Najua mambo mengi sana wanajifunza kupitia Simba na hili nalo pia watajifunza. Mambo sana.
Unajiamini sana? Nini kinakufanya ujiamini kiasi hicho?
Timu kubwa, kocha mkubwa, timu yangu inacheza klabu bingwa, kocha anacheza klabu bingwa. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi vinavyo inaingia ndinga hii wanaume.
Umesikia chuma hiyo hapo inaingia hiyo.
Wanaume hao.
Wakati huo ni Simba Sports Club wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kwenda kumenyana na Ihefu kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao unachezwa majira ya saa 1 za usiku. Naona hapa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa Chamazi wanashangilia kweli kweli kwamba mnyama tayari ameshaingia. Kilichobaki ni dakika 90 za mchezo na mashabiki pia wakiwa wanaendelea kumiminika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kaka, mimi niseme kila la heri bwana.
Asante, asante. Pamoja.
Sawa, unaona hapo mashabiki wanaendelea kujitokeza. Wakati huo mnyama tayari ameshaingia hapa, lakini pia Ihefu wameshaingia hapa. Kinachosubiriwa ni ifike majira ya saa 1 za usiku kwenda kushuhudia mbungio hatua ya robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club dhidi ya Ihefu. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.